Yep, karibu katika social update kwa mara nyingine tena nimekusogezea story kuhusu mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Bi Jokate Mwegelo, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika: siku ya Jumanne tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2018 nilipokea barua ya Mwanahamisi Yusufu Sakidukuli, mwanafunzi wa darasa la 7 iliyodhaminiwa na mwalimu mkuu wake kutoka shule ya msingi Chanzige B hapa Kisarawe. Aliniomba nitembelee shule yake niongee na wanafunzi wenzake wa darasa la 7 kwa ajili ya mazungumzo juu ya changamoto mbalimbali shuleni hapo na elimu kwa ujumla hapa Kisarawe. Jana tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2018 nikifuatana na afisa elimu msingi wilaya na katibu tawala wilaya tulifanikiwa kufika shule ya msingi Chanzige. Pamoja na matembezi katika mazingira ya shule, nilifanya vikao na Mwanahamisi, wanafunzi wa darasa la 7 na walimu. Tulijadili changamoto za afya, elimu na miundombinu. Nilifurahi jinsi Mwanahamisi alivyoweza kujipambanua na uthubutu alioonyesha. Bado changamoto za masuala ya hedhi salama kwa vijana balehe ni kubwa. Miundombinu ya elimu bado changamoto, hususan makazi ya walimu. Changamoto ya maji tayari imetafutiwa suluhu. Kuna mradi unaendelea wa kuleta maji kutoka Ruvu Juu kuja Kisarawe wenye thamani ya shilingi bilioni 10.8. Mimi pamoja na Mwanahamisi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa masuala ya elimu, afya, mazingira na huduma nyingine za kijamii tumedhamiria kuleta mabadiliko kwenye changamoto hizi ili kuhakikisha juhudi za Rais John Pombe Magufuli katika kuleta elimu bora, afya bora na mazingira salama ya kielimu wilayani Kisarawe zinakuwa halisi. Nimshukuru Mwanahamisi, wanafunzi na uongozi wa shule ya Chanzige A na B kushirikiana nami kujadili na kutia nia pamoja kuleta mabadiliko haya. Aidha, Bi Jokate amewakaribisha wadau mbalimbali wa masuala ya afya ya uzazi kwa vijana, wadau wa elimu na miundombinu kujadili namna ya kutatua changamoto katika sekta ya elimu ili kuleta mabadiliko chanya. Ni social update kutoka kwa Hanifa Saidi wa Ruvuma TV, habari kiganjani mwako.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea.